Yes, bana, this time around Harmonize ameonekana kuwa serious sana na kile ambacho amekuwa akikifanya. Ni mara kadhaa amekuwa akituelezea kuhusiana na yeye na ujio wake wa kutaka kufungua media yake kama ilivyokuwa kwa watu mbalimbali ambao wameendelea na hata wasanii baadhi kuweza kufungua media zao ikiwemo Diamond Platnumz akiwa na Wasafi FM, Wasafi Media, Wasafi TV na vitu kama hizo. Lakini Harmonize yeye bwana, this time around ameamua kuweka maneno pembeni na kufanya kazi, na of course ameweza ku post kupitia Insta story yake na kutuweka mkao wa kula kwamba zimeshafikia hatua za mwisho kwa ajili ya kuweza kukamilika kwa Konde FM. Konde FM ambayo ametu announce kwamba makao makuu yake yatakuwepo huko Mtwara, yani redio hiyo ya Konde FM, media hiyo, makao yake makuu yatakuwa Mtwara na sio Dar es Salaam kama vile ambavyo watu wamezoea vituo vingi vikubwa vya radio vinakuwa Dar es Salaam. Lakini hii imekuwa tofauti kidogo kwa sababu makao makuu ya Konde FM yatakuwa huko Mtwara. Hii yote ni kwa ajili ya kuappreciate kile ambacho watu wa nyumbani kwao, watu wa nyumbani kwake huko Mtwara Tandahimba, jinsi gani ameonyesha support, jinsi gani ambavyo anathamini kile ambacho ni cha kwake, na ndio maana hata hakuona aibu wala haya kujiita Makonde na vitu kama hivyo, japokuwa wako watu ambao wanakataa makabila yao mara tu baada ya kuwa mastaa na vitu kama hivyo. So taarifa njema kwako mdau wa Harmonize ni kwamba tayari jamaa ameshawekeza mpunga mrefu sana huko na watu wanamalizia zile transmission na vitu kama hivyo, yani zile zimebaki asilimia chache. Mpango mkakati tayari umeshafikia asilimia 90. Ni bado kidogo sana kuweza kukamilika kwa zoezi hilo, na tayari kurusha mitambo, kurusha matangazo, na watu watakuwa wanaisikia Konde FM kupitia sehemu zote za Tanzania. So ni moja kati ya deal kubwa ambazo ameweza kuzifanya ndani ya mwaka huu 2023. Harmonize aka Jeshi Tembo, majina yote yake ambao unaweza kumuita ni wewe tu ambao utaamua umuite kwa jina gani. So kwa hiki ambacho amekifanya, mimi naona ni moja kati ya kitu kikubwa sana, kwa sababu takriban miaka miwili mitatu nyuma alikuwa akiimba hili swala kwamba niko na matarajio ya kufungua media yangu na nini na nini, na hii ina faida kubwa sana kwa wasanii, kwa sababu ukiwa na media yako pia hata kama ikitokea kuna sintofahamu na media yoyote, basi labda uende kawa hazipigwi ngoma zako pale au mama nini na nini, wewe hujali kwa sababu tayari uko na sehemu ambayo ngoma zako zitapigwa, kazi zako zitaongelewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utakuwa na platform ya kwako mwenyewe kuweza kufanya mambo yako na kuweza kufanya kazi zako na mambo yako yakawa yanaenda. So ni moja kati ya kitu kikubwa, ni moja kati ya hatua kubwa ambayo Harmonize anaenda kuikamilisha. Na wote kwa pamoja tumuombee dua, tumuombee kwa kile ambacho ameamua kukifanya, kwa sababu ni moja kati ya kitu kikubwa sana. Mimi natamani nione comment yako hapo chini ukiwa unazungumza ama ukiwa unasema chochote kuhusiana na hiki ambacho nimeamua kukuletea leo kuhusiana na ujio wa Konde FM ambayo makao yake makuu itakuwa huko Mtwara. Sema chochote. Je, unafikiri hii issue ya yeye kuanzisha Konde FM inaenda kuchochea zaidi ile mashindano ama ile bifu ambayo iko kati yake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu ushindani umekuwa sio tu kwenye mziki, utaenda kuwa katika masuala pia ya kibiashara, kwa maana ya media walizokuwa nazo, huyu akiwa na Wasafi FM, huyu naye anakuwa na Konde FM. Je, ushindani unaenda kuwa mkubwa kiasi gani? Na je, ushindani huu unaleta faida gani baina yao? Nataka nione mawazo yako kupitia comment section hapo ukiniambia na unaiona wapi Konde FM mara baada ya kuweza kufunguliwa punde tu. So uta drop your comment hapo, alafu utaniambia ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho nimeamua kukuletea hapa leo hii muda wangu, kwa sababu design kama anazidi kujibu mapigo kwa Diamond Platnumz, kwa sababu inaonekana kuonesha ama kuprove kile ambacho watu wamekuwa wakidhani kwamba kuna vitu wanaweza kushindwa kufanya, lakini yeye ametuamua kutuonesha kwamba hakuna ambacho kinashindikana chini ya jua. Ukiwa na juhudi, ukiwa na Mungu na support kutoka kwa watu wako wa nyuma, mashabiki na vitu vingine, familia, basi hakuna kile ambacho kinaweza kikashindikana. So natamani sana nione comment yako, na kama unafikiri Wasafi FM itaendelea kuwa juu, drop comment yako, lakini pia kama unafikiri Konde FM itabaki juu, basi pia natamani nione pia comment yako kwa kile ambacho wewe unakiwaza ama kile ambacho unatamani kukizungumza hapo chini. Hii niko Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuendelea kuisikiliza, asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Tukutane tena wakati mwingine.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.